Bado tunaendelea kupa taarifa na updates zinazohusiana na msiba wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, mama ambaye yeye aliweka historia kuwa mwanasiasa wa kwanza mwanamama kutoka vyama vya upinzani na kugombea nafasi ya juu kabisa, nafasi adhimu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015. Umauti umemkuta akiwa mkuu wa mkoa mstaafu na pia akiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni mama ambaye alikuwa na ndoto nyingi na ana maajabu yake katika maisha, na mtu pekee anaweza kutueleza mazuri ambayo tulikuwa hatuyafahamu yanayomhusu mama huyu ni mtu aliyekaa naye kwa muda mrefu, labda zaidi ya hata miaka 10 au 20. Sasa tupata nafasi ya kuongea hapa nyumbani na mtoto wa marehemu anafahamika kwa jina la Helleni Mghwira, ambaye yeye ni mtoto wa kaka yake, lakini kwa namna alivyomlea, sisi Waswahili tunasema ni mama mlezi, lakini kwake yeye anasema ni kama mama mzazi. Hellen atatueleza namna ambavyo Anna Mghwira ana maajabu yake katika maisha, kwa namna ambavyo yeye amemfahamu akimtofautisha na watu wengine ambao wamewahi kuwaona katika zama zake za uhai huu wa duniani. Hellen na Anna Mghwira kama mama walifahamiana na kuanza kuishi wakati gani? Wewe ukiwa na umri gani?
Kuanza kuishi naye kwa kweli sikumbuki.
Kuanzia mtoto sana.
Kuanzia mtoto sana tulikuwa tunaishi, unaenda shule unarudi likizo kwa pale. So yeah.
Mahusiano yako wewe na yeye ni yapi kiundugu?
Mahusiano yangu na yeye mimi namuita auntie.
Shangazi. Lakini kwa namna ulivyoishi naye kwa kiasi kikubwa tunaweza kutafsiri kama mtoto na wewe unamuita mama.
Ndio. Na yeye alipenda sana kuitwa mama.
Okay.
Napenda kuitwa sisi shangazi, nataka mimi ni mama.
Okay. Kwa namna ambavyo umeishi naye kwa muda wote, ungepewa nafasi ya kumuelezea wasifa wake kwa namna ambavyo unamfahamu mama Anna Mghwira enzi za uhai wake, kama familia unamtafsiri vipi?
Kwa kweli nina mengi ya kumuongelea, mengi mengi sana. Kwanza naweza nikasema kwamba alikuwa ni mchapakazi. Mchapakazi. Yaani neno kuchoka kwake alikuwa hataki kulisikia. Akikupa kazi ukimwambia nimechoka, anambia hujachoka. Fanya. Yaani alikuwa anasisitiza mtu kwenye kuchapa kazi zaidi.
Katika malezi kipi ambacho unahisi mmenufaika nacho, hasa nyinyi watoto ambao mmelelewa naye, ambao mnasema kwamba huenda bila yeye tusingekuwa hivi?
Kitu ambacho naweza nikakikumbuka kwake ni ametuachia kitu kikubwa sana, kitu cha kujitegemea. Alitutengenezea mazingira ya kujitegemea. Hakutaka kuwatengenezea njia, yani yeye atengeneze njia ya moja kwa moja. Alitaka ujaribu wewe kwanza ndipo na yeye atoe msaada wako. Yeah.
Alikuwa ni mwana mazingira.
Ndio.
Na hapa pia tunaona kuna ukijani na mazingira yakiwa yana hali ya maua na miti miti. Msisitizo wake katika hilo, nyinyi kama familia ilikuwaje wakati mnaishi naye pia?
Kwa kweli nadhani alikuwa anapendelea sana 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 maua. Yaani hata sasa hivi kuna ua lake ambalo alikuwa analipenda mno. Yaani analikumbatia kama mtoto. Jamani, akiona mtu anakaribia kuliharibu anakuwa mkali sana. Yaani alituhimiza sana kupenda mazingira ya nyumbani, kutengeneza yakae vizuri. Kwa kweli nashindwa hata kuelezea. Lakini
Watoto wake wa kuzaa wako wangapi na labda wanashughulika na nini?
Wako watatu.
Nani na nani na wanashughulika na nini?
Ndio, kuna mmoja yuko Uingereza, ni mwanasheria. Na kuna mwingine ni IT, na watatu ni mfanyabiashara.
Na hao wawili wako Tanzania?
Ndio, wako Tanzania.
Okay. Na swala lake la yeye kuanza kuumwa lile nyinyi mlilianza kulifahamu lini na hatua gani za awali ambazo mlizichukua?
Tulifahamu mapema sana. Kwa sababu alipokuwa akijisikia vibaya alijulisha kila mtu, najisikia vibaya naumwa. Kwa ndio wakawa wanakuja kumtembelea.
Wakati gani hasa ambao sasa mkaona hiyo kujisikia vibaya imezidi mkaamua kumpeleka hospitali na hatua zipi zikafuata baada ya hapo?
Alipiga simu akawa anaelezea watu naumwa najisikia vibaya. Ndo wiki hii alimpigia mtu simu kule ofisi ya zamani alipokuwa anafanya kazi, akamwambia naumwa, ndo akalazimishwa nenda hospitali. Akaenda hospitali. Kwa kweli nashindwa hata kuelezea.
Pole sana. Na baada ya kwenda hospitali, madaktari waliambia labda kitu gani hasa kilikuwa kinamsumbua?
Nadhani tu ilikuwa ni pneumonia, lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba alikuwa na tatizo la kupumua.
Na wakati familia inajulishwa kwamba labda hatuko naye duniani, ilikuwa ni siku gani na majira gani na hali ilikuwaje?
Wakati familia inajulishwa na mmoja ya aliokuwa anamuuguza ni anko, ilikuwa ni jana majira ya saa 4 asubuhi. Familia kwa kweli, kama familia ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa familia. Tulishtuka sana, hakuna mtu aliyetegemea, kila unayemwambia aamini. Yaani ni watu hawakukua vizuri kifikra baada ya hizi taarifa. Kila mtu alikuwa sasa tunafanyaje, tunafanyaje? Ndio hivyo, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Asante. Tukiwa tunaenda ukingoni, kuna maajabu gani ambayo labda watu hawayafahamu katika maisha haya ya zaidi ya miaka 60 hivi ya Mama Mghwira, ambayo tunasema kwamba kuna utofauti ambao ulikuwepo ndani yake, ambao labda ni siri ambao nyinyi kama familia tu peke yake ndio mnaweza mkawa mnaona kwamba hili hakika Mungu alimbariki nalo, ambalo linabakia kuwa duniani kama kumbukumbu?
Alikuwa ni mwimbaji. Alikuwa ni mwimbaji na anaimba vizuri sana sana.
Kanisani au?
Yaani kanisani, nyumbani, alikuwa ni mwimbaji sana sana. Na hata kabla ya kuanza kuumwa alicheza sana. Alikuwa anaimba na kucheza
nyimbo za gospel.
Nyimbo za Injili.
Na alikuwa anapenda nyimbo za waimbaji gani hasa?
Anapenda nyimbo za nani, nyimbo za Christina Shusho.
Kwa siku hiyo alicheza sana.
Aliimba sana na kucheza. Alikuwa anamtukuza Mungu, amesoma Biblia.
Na wimbo wa Christina Shusho upi sana ambao alikuwa akiuimba na kuwa na furaha na amani zaidi?
Wimbo alikuwa anaupenda, kuna ule wimbo unaimba nipe nini? Nipe
Nipe macho
nipe macho nione. Nipe macho nione ndio wimbo ambao alikuwa anaupenda. Yaani akisikia unapigwa anasema rudieni tena, rudieni tena wimbo. Ndio wimbo alikuwa anaupenda sana.
Okay.
Na kingine ambacho alikuwa nacho, yani alikuwa na uwezo wa kusoma Biblia na kuifafanua zaidi ya vile mtu anavyoweza kufikiri. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutoa mifano hai kupitia Biblia.
Hayo ndiyo ambayo tunabakia kuwa nayo kama kumbukumbu, ambayo sasa tunayachukua sasa kwa kusummarize, ambayo mtu akitamani kuwa kama Anna Mghwira, mtu akitamani kuishi kama Daktari Anna Mghwira, yapi ayafanye?
Mimi kuna wakati nilikuwa nikimuuliza mimi nifanyeje ili niwe kama wewe, niwe busy. Anakuambia jifunze kusoma vitabu sana. Yaani tungepata fursa ya kuona alipokuwa anakaa nyumba yake ilikuwa ni, yani mapambo yalikuwa ni vitabu. Ni zaidi hata ya vitabu 1000 alivyovisoma mpaka leo. Akwambia ukitaka kuona maarifa makubwa, soma vitabu sana. Soma vitabu, kutana na watu, ongea na watu. Jaribu kuwa na kubadilishana mawazo na watu. Ukienda ukutana na watu usikae kimya. Yaani usisikilize watu wanavyoongea, na wewe changia kwako. Ndio tulivyokuwa navyo.
Nikushukuru sana Hellen kwa kutupitisha huko kwenye maisha ya mama Anna, Daktari Anna Mghwira, ambaye yeye kwanza kwa elimu alikuwa ni daktari, lakini udaktari alikuwa hautangulizi sana mbele. Yeye alikuwa anapenda muite mama, umuite Anna Mghwira, analidhika sana. Alikuwa ni mwandishi pia wa vitabu, na hadi mauti unamkuta ameandika vitabu vingapi?
Hadi mauti unamkuta kwanza, kabla hata ya kuwa mkuu wa mkoa, alikuwa na nanili makala zake ambazo alikuwa anaandika kwenye gazeti la Mwananchi na The Citizen. Baada ya kuwa mkuu wa mkoa nadhani majukumu yalikuwa mengi, alisitisha. Lakini akiwa mkuu wa mkoa alifanikiwa kuandika vitabu viwili. Vyote vilienda kwa jina la Kura Yangu Mtaji Wangu. Vilikuwa ni viwili, lakini matoleo yalikuwa ni mawili, lakini jina la kitabu ni Kura Yangu Mtaji Wangu.
Na wakati amestaafu watu wengi walikuwa wanatamani kumuona angerejea kwenye siasa. Yeye alikuwa anazungumzaje baada ya kustaafu, kama alikuwa na ndoto za kurudi kwenye majukwaa ya kisiasa?
Siasa ni kitu ambacho alikuwa anakipenda. Ni kitu ambacho asingeweza kukusitisha tu sababu labda amestaafu.
Hapana.
Bado ilikuwa na ndoto.
Alikuwa na ndoto ya kuendelea na siasa yake.
Ndoto yake ya kuwa rais bado ilikuwepo?
Hiyo sasa siwezi kusema maana hakuwahi kuongea.
Lakini alikuwa bado na ndoto ya kuwatumikia wananchi.
Alikuwa na ndoto ya kuwatumikia wananchi. Hata alipostaafu alikuwa bado ana yani watu waliokuwa wanamfuata, mama tusaidie kesi zilizokuwa huko nyuma, alikuwa anajaribu kuwasaidia.
Asante sana Hellen, mimi naamini kwa kiasi kikubwa ametupitisha sehemu ambayo tusingeweza kupitishwa. Labda yeye amefanikiwa kwa sababu amekaa naye mama kwa muda mrefu sana, kuanzia akiwa mdogo. Yeye kwake ni mama, sisi tunaweza tukasema kwamba ni mama mlezi, kwa sababu yeye ni mtoto wa kaka yake wa Anna Mghwira, kwa sababu yule anaitwa Anna Mghwira, huyu anaitwa Helleni Mghwira, kwa maana ya kwamba kwenye ubini wa wajomba wote wameshare. Mimi kutokea katika nyumba hii bado nitaendelea kufanya mahojiano na watu wengine ambao wanamfahamu mama, na lengo ni maisha yake yabakie kuwa kumbukumbu na elimu tosha kwa sote ambao tunaipata taarifa hii, tupate kitu cha kujifunza, cha kuja kusimulia au kuyaona maisha yake kuwa ni sehemu ya somo na fundisho kwetu. Naitwa Korumba Skole Babas. Tuseme tu kwamba Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Alazwe mahali pema Anna Mghwira.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako. La kupendezesha nyumba yako.